Yes, bidada Hazel huyu hapa anampaka mafuta mchizi Nathan ili aweze kumpiga picha za birthday yake, maana huyu dada ni photographer, afu mchizi anaitwa Nathan. Hazel anapapasa kifua pale akiwa anampaka mchizi mafuta mara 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 mara. Wamepagawa, utamu umezidi, mara anajikuta wana kiss pale. Bidada anajistukia afu huyo anasepa zake nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta babake Chief William huyo hapa anamsubiria. Chief William anaanza kumfokea pale binti yake, mambo gani haya? Umekataa shule afu unarudi nyumbani kwangu usiku eti unataka kuwa photographer, mambo gani? Anamfokea kinoma. Bidada naye anza kujitetea pale, anamwambia mimi ndo kazi nayoitaka, mimi ni mtu mzima na natakiwa kuchagua kitu gani ninachokipenda, mimi photography ndo naipenda, kwa hiyo mimi nitakuwa tu mpiga picha. Bidada yuko kule chumbani anaziangalia zile picha za mchizi Nathan alizozipiga kule, da akili inamruka kabisa, na kuja kukaribishwa msosi na Ana ambaye ni beki tatu wao. Bidada hataki kula wala nini, mapenzi shamvuruga kichwani. Siku mbili zinapita, Hazel ndo anapeleka picha kwa mchizi Nathan pale. Nathan anaanza kumlaumu, mambo gani sasa mimi mpaka birthday yangu imepita afu ndo naletea picha, issue gani pale? Wanaanza kulaumiana pale. Hazel anamwambia sikiliza wewe, tatizo ulianza kunibusu ndo maana. Mchizi anasema nani alianza kukubusu? Wewe ndo ulianza kunibusu, ulianza kunishika ovyo ovyo ndo maana nikakubusu. Ili wanabishana hivi, mchizi anampiga kisi nyingine tena. Wa wa wa. Kinachofuata ni kupunguza utamu tu, umeona? Wakati huo huko nyumbani Chief William ambaye ni babake Hazel anaamua muite rafiki wa binti yake Oliver, ndio huyu hapa. Anamkalisha pale chini, anaanza kumwambia bwana, mkaa chini na rafiki yako ongeeni. Mbona rafiki yako mbona haeleweki binti yangu? Haeleweki, mnashauriana vitu gani? Someni binti zangu. Nataka niende kamsomeshe nje lakini hataki, anataka kupiga picha. Mkaa na binti yangu ongea naye. Oliver anamwambia basi haina shida baba, nitaongea naye. Umeona? Wanaagana pale afu binti huyo anasepa zake. Kumbe Nathan bana yeye ameajiriwa kwenye kampuni ya Chief William pale, umeona? Afu ajui kama Chief William na Hazel ni mtu na babake. Umeona? Sasa Chief William yale matendo ya binti yake yanamuumiza kichwa sana, inabidi amwambie Nathan kuhusu issue yote kuhusu na binti yake. Anamuuliza pale, anampa taarifa yote, afu mchizi Nathan anamwambia bana, sikiliza mzee, sikiliza mzee, wewe usijali, unajua umri wa sasa hivi ndio umri wa binti yako. Kwa mimi naamini mambo yote yatakuwa poa. Na anampoza pale Chief William. Chief William anasema da, poa, haina noma, ngoja tuone maisha yataendaje. Haya, huko nyumbani Hazel pamoja na Oliver wakiwa wamekaa pamoja, Hazel anaanza kumpa story Oliver kuhusu Nathan bana, anamsifia kinoma, handsome, anajua kuhandle, anawaleta watu pale kati, hatari kinoma, ana style hizo noma sana. Oliver sasa hamu ya kumuona shemeji yake inamuingia, umeona? Anamwambia lakini ana hela, akamwambia we, mimi sijali kama ana hela, mimi as long as kwamba ananifurahisha that's all, afu mimi nampenda kinoma. Basi wanapiga story pale, hakuna masuala ya kushauriana wala nini, ni mapenzi tu kwenda mbele. Siku hii hapa Chief William kapata mgeni anaitwa Christopher, ndio hapa mchizi. Jamaa amekuja kisa anataka kumuoa Hazel, umeona? Ameleta taarifa pale, afu babake Christopher anamkwanja kinoma noma. Chief William yeye anafurahi maana anajua pale kuna fursa ya kibiashara hususan kwenye biashara yake. Kwa hiyo yeye ana bless kabisa, afu anashangilia kabisa binti yake aolewe na Christopher. Bidada Hazel kusikia kwamba anataka kuolewa, huyo moto kimbia kabisa usiku usiku mpaka kwa mchizi Nathan. Kufika kwa Nathan gonga maodi ya kutosha. Nathan kutoka, demu anasema mimi nimekimbia nyumbani, anko wangu anataka kuniozesha, afu mimi sitaki kuolewa maana mimi bado ni yatima, nataka kuendelea kusoma. Huyo demu kaingia ndani, mchizi naye kafunga mlango huo mpaka ndani, kashavusha huyo, umeona? Haya, huku nyumbani sasa Chief William anaanza kumtafuta Hazel, yuko wapi hapa? Anamuuliza beki tatu, beki tatu hajui madamu wake ameenda wapi. He, piga simu hola, chenga hapatikani, ita hamna kitu. Chief William inabidi ajitetee pale kwamba bana inawezekana yuko kwa rafiki zake, umeona? Kesho yake asubuhi bidada ashajifanya tayari mke, kampikia hapa mchizi akiwa anataka kwenda kazini. Jamaa anaamka anafika paka pale mezani, anaona kuna msosi umeandaliwa, inabidi kufunua kucheki kuna msosi. Jamaa kakaa chini akaanza kutandika msosi. Muda si mrefu Hazel huyu hapa naye anakuja mpaka pale dining table, anakaa chini, anaanza kupiga story mwanangu. Huku mchizi anapata msosi, anaanza kumsifia Hazel kwamba msosi ni mtamu kinoma, afu ndio chakula anachokipenda sana. Wanapiga story, mchizi anajisahau kabisa hadi kwenda kazini, anachelewa, umeona? Anachelewa hadi kazini bana. Baadaye anaamua kusepa kwenda kazini. Chief William bwana anaamua kuwajulisha polisi kwamba binti yake amepotea ndani ya masaa 24. Kwa hiyo waanze msako na yote atakayempata ameahidi donge nono kinoma. Anamsisitiza kabisa pale msako uanze mara moja. Usiku umefika huo hapa, bidada anaogopa maana mchizi mpaka sasa hivi bado hajarudi kutoka kazini, kazi zimemzidi. Bidada anaanza kupata wasiwasi pale, uoga. Siku ya kwanza tu hii. Baada ya muda kidogo mchizi huyu hapa naye anafika, anamwamsha pale, wanakumbatiana. Bidada anaogopa. Wewe ulikuwa wapi? Kelele nyingi, ulipita sehemu gani? Mchizi anaamua, sikiliza mama, ngoja nikufanyie hivi. Anambeba afu hao wanaenda.
Punguza nguo kule chumbani. Oliver bana anajua rafiki yake yuko sehemu gani. Huyo moja kwa moja mpaka kwa Nathan pale. Umeona eh? Anafika pale kwa Nathan anaanza kupiga story na rafiki yake. Alafu siku hii hapa si Oliver alikuwa na hamu ya kumuona shemeji yake. Shemeji yake asubuhi alikuwa anataka kwenda mazoezi nini, anapita pale anawapa hai. Oliver jicho lote liko kwa mchizi Nathan, amcheki juu mpaka chini pale, afu Nathan anawaga afu anasepa zake. Umeona? Jicho lote mwanangu linamsindikiza mchizi Nathan. We mpaka hizo anamshtua rafiki yake, we una shida gani? Acha kumwangalia hivyo shemeji yako. Umeanza wewe eh? Oliver anaanza kutoa sifa pale, handsome sijui ni nini, kelele nyingi kinoma. Du, Hazel baada ya kukaa siku mbili pale kwa Nathan, da anasahau kabisa kwamba alishatoroka nyumbani kwake na hapa yuko official kabisa. Umeona eh? Sema akiwa na mchizi Nathan ana enjoy kinoma, yani meno yote 32 muda wote ni kutabasamu tu yanaonekana. Wakiwa pamoja pale wana enjoy kinoma, mara wanalishana, mara wapigane kisi, mara du noma noma yani. Umeona eh? Kashajikuta mke na mme tayari. Siku ya nne Hazel akiwa yuko nyumbani pale ametulia, anashangaa kuna mtu anakuja pale ndani, ni bidada yeye anaingia hivi, anajitambulisha anaitwa Jennifer na ni mchumba wake Nathan. Hazel anatumbua macho pale, mama yangu, kumbe mchumba wake tena, kumbe Nathan ana mchumba. Anashindwa kuongea kitu chochote mwanangu, anakimbia mpaka chumbani kule. Kukimbia chumbani anachukua begi afu anafukuzwa mule ndani mwanangu. Umeona? Anafukuzwa mule ndani atoke humu ndani maana kweli alijileta. Mchizi anatoka zake kazini anafika pale nyumbani anaita Hazel, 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 huyo hapa anatokea Jennifer pale. Kutupia vijicho Jennifer huyo hapa anaanza kusema, wewe umekuja lini tena? Shida nini? Umetoka lini Ulaya? Mbona hujaniambia? Jennifer anasema mimi nimekuja kwa mchumba wangu, kwa sina haja ya kumwambia. We nani mchumba wako hapa? Umeona? Kumbe udem bana anamtakaga huyu mchizi, afu mchizi ampendagi wala nini yani, basi tu anajipendekezaga. Sasa mchizi anamuuliza Hazel yuko wapi? Bidada anasema mimi nimemfukuza. We mchizi ana mind kinoma, ambia juu chini mwanangu, hakikisha Hazel anarudi hapa ndani. Na Hazel baada ya kutoka kule kwa mchizi Nathan moja kwa moja mpaka nyumbani kwao pale, yuko kitandani, kuna rafiki yake Oliver analia kinoma, maana anajiona mjinga kinoma, maana akampenda mtu afu mtu mwenyewe kumbe ana mtu noma sana, mtu anamtue hatari kinoma, analia pale. Rafiki yake Oliver anaanza kumbembeleza pale, pole shosti, pole, kila kitu kitakaa sawa, tuwe usijali, wewe usijali maisha yako sasa hivi. Kumbe babake Jennifer alikuwa ni mmoja wa wamiliki wa kampuni anayomiliki Chief William. Sema baadaye alijitoa, afu Jennifer kumbe wakati huo ndo alifight juu chini akamweka Nathan pale kwenye ile kampuni. Kwa hiyo baada ya kumweka Jennifer anamtaka kimapenzi, yani kilazima lazima, yani umeona juu chini ng'ombe afe, ila mimi na wewe lazima tuwe pamoja. Sasa mchizi hamtaki, umeona? Sasa hapa namlaumu, wewe nimekuweka pale afu unanikataa, wewe unijui mimi, nitakunyoosha mwaka huu. Nathan anasema we, bila akili zangu nafikia ningeendelea kubaki pale. Jennifer hataki kuelewa pale, anasema utajua hujui, mimi lazima tukae pamoja. Chief William anatambua kwamba alikuwa anamkosea sana binti yake, anamweka pale chini, anamwambia sasa bwana, kuanzia leo utakuwa ni photographer wa kampuni na bidhaa zetu pale kwenye kampuni yetu. Kwanza kabisa anza kupiga picha mimi hapa, mimi ndo nitakuwa mteja wako namba 1. Hazel anafurahi kinoma pale, anaenda kuleta vitu, anaanza kumchapa foto mzee wake, chapa foto, chapa foto, mshua anaweka mapozi pale, mshua naye mzinguaji, sema ndo hivyo. Baada ya hapo anaanza kupiga picha bidhaa za kampuni ya baba yake pale, umeona eh? Sasa Nathan akiwa na Jennifer wanakula msosi, mawazo ya Nathan yako moja kwa moja kwa nani? Kwa Hazel. Anakumbuka siku ile ambapo wamekaa chini wanaanza kulishana, wanacheka pamoja, wanapiga story na kila kitu. Sema akiwa na Jennifer, mudi hamna wala nini ya. Jennifer anasema vipi chakula unakionaje? Mchizi asema cha kawaida tu. Hazel naye akiwa mwenyewe chumbani huku anaangalia simu yake, labda mchizi amemtafuta wapi. Anaangalia mara mbili mbili simu, anakuta hola, anaamua tu kutupa pale kitandani simu yake. Nini sasa afu mchizi hajamcheki. Mapenzi tena? Acha bwana. Sasa Nathan mwanangu inabidi amchane Chief William kuhusu issue yote kuhusu yeye Jennifer pamoja na baba yake alikuwa anaitwa Chief Moses bana. Anamchana pale Chief William kwamba mpango wa Chief Moses pamoja na binti yake ilikuwa ni kumleta pale Nathan afu anza kumtumia ovyo ovyo tu. Sasa hiyo issue inamuumiza sana Nathan, na kwa sababu amekataa kabisa kuwa na Jennifer, basi wanaanza kumtengenezea mchongo wa kumtoa pale kazini. Chief William alivyosikia, kumbe walikuleta hapa alikuwa na maslahi yao, ngoja mimi nitadili nao. Kama vipi wewe tulia, afu wewe mchongo wote niachie mimi, nitaonyesha kazi. Wasa wanajidai watoto wa town. Jennifer huko mwanangu akiwa nyumbani akili zinamruka kabisa, yani penzi na Nathan, yani hapo mwelezi kitu. Inabidi amchukue mshikaji wake Nathan, jina lake anaitwa Felix, ndo huyo hapa mwanangu. Sasa huyu Felix yeye anajua mchongo wote kwamba mchizi Nathan bana waga mfagili Jennifer hata kidogo. Sema tu Jennifer waga ndo hivyo anajikomba komba kwa mchizi nini ili maisha yaende. Sema mchizi waga elewagi mzigo wala nini. Sasa Jennifer hapa anamwagia mwanangu malawama mchizi Felix pale. Oh, rafiki yako mimi anitaki, mambo mengi kinoma, mimi nampenda, moyo wangu uko kwake. Sema mchizi Felix anamwambia sikiliza, yule mchizi bana hakupendi wewe, elewa, afu ukiachwa achika ndugu yangu, utakufa kwa ugonjwa wa moyo. Felix anamchana pale Jennifer. Jennifer hataki kuelewa, anaona huyu naye michosho tu. Umeona bwana? Haya, mchizi naye Christopher mwanangu hataki kumwachia Chief William, kila siku yuko kwa mzee hapa, anagombania penzi naye anataka kumuoa Hazel. Sasa mzee kashabadili mawazo ya kutaka kumwozesha binti yake ovyo ovyo tu, kisa tu eti babake Christopher anamkwanja. Umeona eh? Christopher akiambiwa bwana, mimi nimeahirisha kumwozesha binti yangu, jamaa elewi, anamwambia baba atakasirika sana, kama vipi wewe niozeshe afu mzee aweke mkwanja kwenye kampuni yako. We kidogo anaingia Hazel. Hazel kuulizwa vipi unataka kuoana na huyu? We Hazel anaruka maili 100. Nani huyu? Ah, we mimi hamna. Mimi sitaki kabisa kuolewa na huyu mtu. Mimi nimeshajua njama zake, anataka mimi akinioa. Yes, anajua kampuni utakuja kuniachia mimi, maanake kwa sababu mimi ni mke, afu anataka ni control mimi kwa sababu mimi nitakuwa mke ndo mwanaume, afu achukue mali zote na kampuni yote. Chief William akasema, ah, kumbe ndo wewe. Basi ndo hivyo, binti yangu amegoma kuolewa na wewe, kwa kama vipi tuishie hapo. Da, Christopher na mind kinoma. Sema ndo hivyo mwanangu, kiachwa achika. Haya. Wakati huo Hazel amekuja na bahasha pale, zile ni picha ambazo alimpiga mshua wake, anamkabidhi pale, alafu pia anampa taarifa moja nzuri sana kwamba kuna wawekezaji waliona picha za bidhaa kutoka kwenye kampuni yao, alafu anataka kuwekeza pale. We mzee kuambiwa hivyo anashangaa kinoma, maana kutegemea kabisa kama picha za binti yake ndio zingeweza kumletea wawekezaji kwenye kampuni yake. Anamshukuru kinoma, alafu anasema kumbe hapa nilizaa, umeona alikuwa anamdharau dharau huyu, kumbe mtu ana kipaji chake bwana, ameficha vitu vyake humo ndani, umeona bwana. Siku moja Hazel yuko mtaani anapiga piga picha nini, ndege, ziwa, maji na kila kitu mule ndani. Mara anashangaa mchizi huyu hapa kafika pale Nathan. Bwana anaanza kumwomba msamaha. Oh bwana, mimi sikiliza. Bembeleza mtoto, mtoto hataelewi wala nini. Sema mchizi Nathan anamwambia bwana sikiliza, mimi kiukweli nakupenda kinoma. Jennifer sio mtu wangu, mimi simtaki wala simpendi. Aliniweka tu pale ili anitumie. Hivi ninavyokuambia nimeacha barua ya kuacha kazi kwenye ofisi. Hazel kusikia vile nashtuka kinoma, anasema umesemaje? Umeacha? Sasa mbona umefanya hivyo? Akasema mimi kiukweli siwezi kuishi maisha ya stress hata siku moja. Siwezi kumtegemea mtu mimi anilishe, au sio bana? Mimi nimeamua kuacha kazi kwa kama vipi achane na mimi. Mimi naye sina mahusiano na simpendi, mimi nakupenda wewe. Hazel anaofanya moyo wake kuwa mgumu bwana, hataki kumsikiliza, afa anaendelea kupiga picha bwana. Sema moyoni moyoni hivi anamtaka. Si unajua tena lazima ujifanye nini. Haya, Jennifer moja kwa moja mpaka kwa Chief William pale, anafika mpaka pale, anaanza kuongea na Chief William. Chief William anamwambia hivi, sikiliza wewe binti, kumbe na mzee wako kumbe akili hamna eh. Kwa mlimleta Nathan ili mnipige pesa yangu, mnataka mtaifishe kampuni yangu, si ndio eh? Sasa mimi sintaruhusu hicho kitu. Afu mwambie mzee wako mimi niko namheshimu sana kama brother, lakini kumbe du noma sana nyie wazinguaji. Jennifer naye anaanza kujitetea, hamna baba, tusamee tu, lakini mimi kiukweli nampenda sana Nathan. Anamwaga pale, analia mzee, analia kinoma, afu anamwambia mzee, kama vipi, naomba tuongee naye, mimi yani mimi nampenda kweli, mwanaume mwingine sijaona. Mzee anaanza sasa kumsia, anamwambia sikiliza, cha ujinga wewe, focus na maisha yako bwana. Unaona focus kuforce mwanaume akupende, kama akupendi akupendi tu, umeona eh? Jali maisha yako bwana, kuwa kama binti yangu, na natamani angekuwa hapa nikakutambulisha kwake, pengine ungejifunza mambo kadhaa kuhusu yeye. He, mzee angejua kumbe ndo hivyo bana. Mzee sema tu ajui. Haya, binti yeye asikii wala nini, Jennifer asikii mwanangu, anazidi tu kubembeleza penzi kwa Nathan, anamwambia pale mzee, anazidi kumwambia tu pale mzee jinsi gani anavyompenda Nathan. Binti kashalewa, binti kashalewa penzi ndo hii hapa sasa. Mimi niliwaambia Hazel alikuwa anajidai tu, huyu hapa tayari kwa mchizi kashamsamee, kashasahau. Umeona eh? Kaleta msosi pale, tukamletea mchizi, mchizi naye anakuja na mtekenye kidogo, anaanza kucheza pale. Mara kisi kidogo, afu anaanza kubembelezana, vipi mama, uko poa? Uko fresh, uko fresh, nimekumisi kinoma. Mimi mwenyewe. Wanaanza kubembelezana pale. We Jennifer mwanangu kamind, kamtafuta mshikaji mmoja anaitwa Scar, ni kamafia kinoma mwanangu, kanaua mpaka mbu akaapa, kanaua mpaka mbu mwanangu, ndo akaapa. Chiki videvu vyake mwanangu kama beberu mwanangu, kashikaji kana roho ngumu, Farao akasome. Jennifer anamwambia sikiliza, unamuona huyu mtu kwenye picha, sitaki kumuona, hakikisha ugali aliyokula mpaka sasa hivi ndo namtosha. Sasa hivi ni mwendo wa kula udongo tu, sitaki kumuona katika hii dunia tena. Hakikisha kuna mtu anayekuona, akikuona umekula kwako, mimi nikikuona na kuua kama hujakamilisha hii kazi. Du, noma sana. Kamshikaji kanamwambia sikiliza madam, usijali, hapa ndo umefika. Noma, noma.
Noma, noma. Haya, Hazel ngoma sita ndo nakumbuka kurudi nyumbani. Anarudi nyumbani huko ananyata, anawasha taa, kumbe mzee amemsubiria pale kwenye kochi. Anashtuka kinoma, afu mzee anamwambia haya, ehe. Sasa mama, sikiliza, nimekudaka tena. Mimi nachokiomba, niambie huyo mkwe wangu ni nani? Mlete huyo mtu anayekuleta usiku anakufanya unaruka mageti na nini, mlete basi tumuone, kwani kuna ubaya? Ila usirudi usiku, ni kwa usalama wako binti yangu, sawa? Basi baba nisamehe, sintarudia tena. Wanakumbatiana pale, basi binti huyo anaenda zake kulala. Jennifer kwa mara nyingine ameleta malalamiko kwa Chief William hapa. Afu siku hiyo ndo ghafla huyo hapa Hazel huyo hapa anakutana ile baa. Noma sana. Kila mtu kuulizwa kama anamfahamu, wanakataa wote, wote wanatawanyika pale. Jennifer ndo anajua, kumbe Scar huweza kumuua nani? Hazel. Da, noma sana. Anapiga simu na msisitiza, oya, kazi haijakamilika, mbona mtu bado anaishi? Fanya juu chini, mimi sitaki kumuona huyu mtu mwanangu. Umeona? Siku moja Hazel anataka kutoka kwenda kwenye mishe zake, anapigiwa simu kutoka hospitali, anaambiwa rafiki yake Oliver kachapwa risasi. Kusikia hivyo faster huyo kwa rafiki yake hospitalini pale. Du, bahati nzuri sasa kumpiga kichwani, ilimchubua tu kidogo mkononi, wanaruhusiwa kutoka hospitalini pale, wako nyumbani. Sasa Oliver anaanza kuambia, jamani, wakati wananipiga risasi mimi walikuwa wanataja jina la Hazel. Kwa naamini walikuwa wanilengi mimi, walikuwa wanamtafuta Hazel. Wanaanza kushangaa pale. Mimi tena, mimi nimewafanyaje? Mbona mimi sina bifu na mtu yoyote? Chief William anaanza kumind pale, nani anakutafuta mwanangu? Sasa yule anayekutafuta mimi nitamtafuta mara mbili. Noma sana. Washachanganya, mzee Scar kashazingua. Huyo hapa sasa anampa taarifa nani? Jennifer kwamba kazi ameikamilisha. Jennifer anamuuliza umemaliza kweli? Scar anakamilisha kabisa, nimepiga, nimeua, nimesambaratisha kila kitu, hakuna mtu pale utakuta. Hem, nionyeshe picha. Kuonyesha picha pale, picha inaonyesha kama ukungu ukungu hivi. Jennifer anashindwa kuona vizuri, anasema fresh tu, kama umemaliza kazi unyama. Namkabidhi pesa zake pale, afu mchizi huyo anajikata. Noma, Scar tena. Mtoto wa town huyo hapa. Sasa Jennifer baada ya kupata zile taarifa, ili kuhakikisha zaidi, akamkuta mchizi Nathan pale nyumbani amekaa. Akaanza kumwambia pole bwana, nasikia hizo amepigwa risasi, pole sana. Du, kwa kweli nilikuwa nimekasirika, lakini sikutaka kweli ifike hivyo. Anamjaribu ili asikie kwamba Nathan atasemaje. Nathan kusikia ile taarifa anasema wewe vipi, una shida gani? Wewe mwewe, mimi nimetoka kuongea na Hazel sasa hivi afu unaniambia amepigwa risasi. Una akili wewe? Hem, toka hapa nyumbani kwangu, toka. Anamfukuza pale. Jennifer anaondoka pale. Hajafa tena. Kivipi? Umeona bwana? Sema Nathan naye anavuta waya moja kwa moja mpaka kwa Hazel kumuuliza kwamba yuko poa. Hazel anamwambia mimi niko fresh kabisa, niko poa, mimi sijapigwa risasi, aliyepigwa risasi rafiki yangu. Kwani wewe nani kakwambia? Sema Jennifer amekuja hapa ameniambia kwamba umepigwa risasi. Si ndio pale wakaanza kuunganisha doti bana. Kumbe alikuwa anataka kuniua ni Jennifer. Umeona? Anajua kwamba mtesi wake ni nani? Jennifer. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku rasmi kabisa kwamba Chief William amekuwa anataka kumtambulisha Hazel pale ofisini kwamba ni mpiga picha official kabisa wa ofisini kwake pale. Umeona? Sasa makeup anamsubiria, lakini tukumbuke kwamba Hazel aliwahi kumdanganya Nathan kwamba yeye ni yatima na anaishi na anko wake. Huyu hapa Hazel moja kwa moja ofisini pale anaingia ghafla ghafla anamkumbatia mzee wake. Kumcheki hivyo anakutanisha macho. Pa. Chifu anambia jamani, sasa huyu ni mtoto wangu anaitwa Hazel. Hazel, hawa ni wafanyakazi wenzako. Da, Nathan ana mind kinoma, ananyanyuka huyo anasepa. Chifu anabakia pale anajiuliza hakuna shida gani? Chifu William, tunda lishaliwa. Bidada huyo moja kwa moja mpaka nyumbani anamkuta mzee wake kama mind kinoma. Wewe nakuuliza swali moja tu. Pindi kile umetoroka nilikuwa sikuoni hapa nyumbani. Kwa hiyo ndo alikuwa amekuteka, si ndio? Ndio baba, mimi nilikuwa nimemdanganya kwamba mimi ni mtoto yatima. Mtoto yatima wakati mimi naishi. Ah, noma sana chifu. Anamfokea kinoma mwanangu mtoto wake, afu anamwambia mmenikera sana wewe na Nathan wako. Huyo Chifu William anaingia ndani zake. Du, wameshazingua tayari. Sijui hata wafanyaje. Haya, Chifu William bana aliweka upelelezi kutambua kwamba nani anataka kumuua binti yake. Anakuja kupata taarifa kwamba Jennifer ndiye alipanga njama za kumuua binti yake. Afu anasema okay, sawa sawa. Basi achana naye, mimi nitadili naye huyo mtoto. Mzigo uko unaelekea mwishoni, Nathan anaona da, noma sana kukaa na mtoto ndani afu kumbe ni mtoto wa bosi, alikuwa hajui. Inabidi amuombe pale msamaha Chief William. Chief William yeye anasema bwana, kwa jinsi ninavyokufahamu naamini wewe ni kijana mzuri sana, najua utamtunza binti yangu. Wanasameheana pale, afu Chief William anasema fresh, haina noma, wewe endelea naye. Asa Chief William kudili na Jennifer akamwalika pale nyumbani siku moja, wanapiga story hivi, mara shanga mlango na gongo, anaingia vijana wawili hivi, wanamkamata Jennifer afu hao kumbe ni mapolisi mwanangu, ndu moja Jennifer. Taka kuua wenzako ovyo ovyo hivi.
Cheza mtoto wa chifu nini? Wakati huo Nathan bwana na Hazel, inabidi tuwasameheane bwana, namna namna. Mchizi Nathan anapiga magoti, anamfungulia kadude fulani hivi, kucheki hivi ni ring. Anamvalisha pale pete, wanaahidi kupendana, wanapendana, kupendana juu chini mwanangu, umeona? Sema mpenzi mtazamaji, baada ya hapa walichukuana wakapelekana wapi? Kaenda chumbani kuwasha godoro moto. Si unajua tena siku nyingi alijaungua. Bana, link ya hii movie nimekuwekea hapo chini kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Unaweza ukacheki afu kaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Bana, hii ni 4 FLiX, mpaka wakati mwingine, chao.